Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa timu Zari wao pia wameamua kurusha kuandika maneno mazito sana kwenda kwa msanii Harmonize kwa sababu kile ambacho amekiongea kimewagusa watu wengi, kila mtu kwa engo yake. Kwa hiyo naye pia wao pia wamesema kwamba okay, acha na sisi tuandike kile ambacho tunakihisi, au umezingua au umepatia. Watu wengi sana wameweza kufunguka, watu wameweza kuandika mambo mengi, watu wameweza kuandika, yani kila mtu ameongea la kwake by the way. Wameongea sana, huyu ameongea hivi, anasema vile. Kwa mambo ni mengi sana kikweli, mambo ni hatari mno. Baada ya Harmonize kuwa ameandika ujumbe kuongea maneno mengi sana, timu Zari hapa na wao pia wamekuja kwenye page yao ya Instagram wakaandika maneno mazito sana kwenda kwa Harmonize kuhusiana na kile alichokiongea. Zari Nation bana, yeye ameweza kuposti picha ya Harmonize na kusema kwamba Hamo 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 Hamo, na kuita mara tatu, wewe utabaki kuwa kama mtoto kwa Diamond Platnumz no matter what. Akasema kwamba yes, umetrendi leo, umetrendi sana leo, lakini ipo siku utakuja jutia siku ya leo kwa yale yote uliyoyaongea. Katika biashara yako yoyote ile lazima kuna ups and downs. Kubali hicho, na kila kazi ina ethics zake, sheria zake na utaratibu wake. Kwa hiyo ulichokiongea kwa sasa ukajifurahisha na kusema kwamba umefanya kitu cha maana na umetrend sana, lakini ipo siku utajutia kwa maneno yako hayo. Akaendelea kusema kwamba wakati una hustle kutoka, remember Diamond Platnumz alikuwa anaishi na Zari Madale kama mke na mme. Guys, team aside jamani, team aside tujuane hapa. Anasema Zari alimsaidia sana kumuomba Diamond Platnumz ajaribu hata kusikiliza nyimbo zake ili ampe chansi. Kwamba Zari alimsaidia sana kumuomba Diamond Platnumz ajaribu hata kusikiliza nyimbo zake ili ampe chansi. Nakumbuka ukaruhusiwa kuishi Madare na ulikuwa unalala gym. Asubuhi unaamka mapema, unapoishi, unaosha magari ya Simba, unafanya usafi na wakina Zungu ambaye alikuwa ni houseboy wa Madare, mpaka ukawa unapiga viatu vya Diamond Kiwi, viatu vya Simba ukawa unavisafisha. Akitoka unamkimbilia kumbebea begi na laptop, na unamfungulia geti, gari inatoka. Hao ni timu Zari jamani, wanaandika story nyingine ambayo au vitu vingine ambavyo tulikuwa tuvifahamu wengine kwamba Harmonize alikuwa anampigia Diamond, anamsafishia viatu, gari likija anafungua geti, anapokea begi la laptop, yani vitu kama vile unajua kama mfanyakazi. Kwa anasema kwamba ulichokiongea leo ipo siku utakuja ukijutie. Anasema ulikuwa na nidhamu sana, ulikuwa na nidhamu sana kiukweli, ulikuwa na nidhamu mno. At last Diamond Platnumz akakupa nafasi ya kutoa wimbo moja wa Aiyola. Ulikuwa mkali sana kiukweli, ukafanyiwa na shooting South Africa na ukatoka kimziki, ulipewa shavu kama alilopewa, ulipewa shavu kubwa kama alilopewa Zuchu. Na nakumbuka Mama T alipromote sana huo wimbo wako tena sana, Suluhu Princess Tiffah, wakati bado Tiffah ni mdogo sana. Boom, ukatoka kimziki Suluhu WCB, kupitia WCB ukatoka na ukajulikana. Mwisho wa siku ukawa chawa wa Simba. Na nakumbuka wakati Hamisa mnamfanyia visa Mama T, wewe mbwa mpuzi mkubwa, ndio ulikuwa mstari wa mbele mpaka kuna kipindi Diamond Platnumz anafanya threesomes ya Pugi na yule mhindi wake live on Insta, mlikuwa wote, ukasahau mazuri yote Mama T alokufanyia. Eti leo hii unasema ulikataa selfie ya Mama Tiffah. Ka pata pesa tukujue tabia yako. Diamond Platnumz, naomba usimjibu huyu pimbi, apotee kabisa. Yaani anadharau sio poa. Ni timu Zari wenyewe wanapoona tu sehemu wamemgusia Zari, kwa sababu pia kaweza kuongelea Zari kwamba aliweza kukataa selfie ya Mama T, vitu kama vile. Kwa wanasema kwamba sehemu tukimgusa Zari lazima sisi tuwake na wewe. Kwa hiyo amesema kwamba Hamo Hamo nakuita mara tatu, wewe Diamond atabaki kuwa kama babako tu, wewe utabaki kuwa kama mtoto. Umetrend kwa siku ya leo, lakini kumbuka utakuja kujutia maisha yako yote. Wakati una hustle kutoka Remember, Diamond alikuwa anaishi na Zari Madare, na Zari ndo alikuwa anampambania, alikuwa akipambana uweze kutoka kwa sababu ulikuwa unaimba vizuri. Zari akawa amekuelewa kwamba wewe ni mwimbaji mzuri, lakini leo hii unajifanya unavimba. Diamond, Zari ameplay part kubwa sana ya kuweza kumshawishi Diamond aweze kukutoa, wamekutoa wakaenda kutoa ngoma yako South Africa, alafu leo hii unavimba. Anasema kwamba Diamond, tunaomba usimjibu huyu pimbi, apotee kabisa, maana ukimjibu atatrendi. Kwa hiyo bora kakausha ili apate anachokitaka. Leo naona na timu Zari na wenyewe wameamua kuandika makala ndefu sana kwenda kwa kijana huyu. Huyu akaja kusema kwamba na kila nikimchamba huyu pimbi kuna timu Zari wananitusi. Leo hii Linyundo limeona Dai na Zari, sema kwamba leo hii Linyundo limeona Dai na Zari in good terms, na hao Diamond wako comfortable na Zari kwenye nyumba ya Zari, alafu anakuja eti na anataka eti ya trend yeye. Anajaribu sana kumshusha Diamond lakini anashindwa. Vipi? Anasahau papa is now growing up, amekuwa sana, hataki tena mambo ya kiki, anachotaka yeye ni peace na furaha na watoto wake. Anasema kwamba Harmonize, you know, Diamond na Zari wakishikana mambo huwa smooth sana. Kwamba Diamond okay, Harmonize anajua, he knows kwamba Dai na Zari wakishikana mambo huwa smooth kwa Diamond, mambo yanakuwa ni fresh sana. Ndio maana anajitahidi kufanya kila kitu ili kuweza kumshusha Mondi. Anasema for sure, where Zari Mondi wapo huwa mambo yanakuwa ni mazuri sana, mambo huwa ni poa sana. Lakini sasa hivi anachokiforce yeye ni kumshusha Mondi, kitu ambacho hakiwezekani hata siku moja. Atajaribu sana lakini wapi. Wanasema kwamba siku zote no matter what happen, kama mtu ni kushaini ataendelea kushaini tu. Harmonize lazima akumbuke fadhila alizopewa na Zari the Boss Lady na sio kuanza kuongea vitu vya ajabu. Diamond atabaki kuwa role model wake na baba yake kimziki aliyemtoa na kumfikisha hapo. Shukrani lazima ziwepo, lakini leo anajisahau na kuanza kuongea mambo ya ajabu sana. Naona asilimia kubwa sana Harmonize amemkataa. Wanasema kwamba WCB nao wamwache, kila kukicha wanamwongelea yeye, kaka wa watu wanamtukana, hata kama walimsaidia akashaweza sasa kasimama peke yake, wamwache. Kila mtu akijitegemea inabidi muache tu aende. Ashalipa pesa zenu, hakuwadhulumu. Kwa nini mnamtukana kila siku mnamuongelea? Yaishe basi jamani, sio poa. Wanasema kwamba mimi sijaona baya alilozungumza. Kuna wakati unafika ukweli utabaki kuwa ukweli. Kulala gym au store ni sehemu tu ya maisha. Alikuwa anatafuta maisha, lakini mshikaji alikuwa anazingua, badala ya kuwa simba wa Serengeti amekuwa simba Mbarara na Wangerengete. Nilikuwa nampenda sana Mondi, lakini tangu nilivyoanza kufanyia Zari visa nilimchukia sana, na sasa hivi nazidi kumchukia kwa sababu amefanya mambo ya ajabu sana Harmonize, namchukia sio poa. Wanasema kwamba kabisa kaka Diamond usithubutu kushindana na mpuuzi kama huyu, wewe endelea tu na mishe zako. Yaani anajitahidi sana kukuongelea vibaya ili umjibu atrendi. Kausha kaka, kaa kimya kabisa, sisi tumeshamjua lengo lake ni nini. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.